Hello guy, karibu tena katika channel yetu ya Melisha Computer Class, na leo nipo na software ambayo tunaita Tally, yani computerized accounting. Hii ni special for businessman, kwa wale wawekezaji ama wafanyabiashara ambao wanataka kusimamia au control na kuweza kumanage kampuni zao au biashara zao. Ni vyema kuweza kuangalia hii klasi au kuangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili kujua namna gani unaweza kumaintain biashara yako na kuweza kuwa na consistency ama mwendelezo wa kuweza kukuza na kusimamia biashara yako, kuweza kutunza fedha zako na zile asset zako, pamoja na kuweza kuwasimamia vizuri customers au wateja wako. Hii inaitwa Tally. Tally ni accounting software ambayo inatumika kwa ajili ya kurecord all business transactions day to day. Ni software ama ni program maalum ambayo inakuwa inatumika au tunatumia kwa ajili ya kukuza sorry, kurekodi zile miamala ya kifedha au kukuza pia biashara yetu. Namna gani unaweza ukakuza biashara yako, kuweza ku make profit, kujua kinachoingia na kinachotoka, lakini na miamala mbalimbali ya kifedha ambayo unaweza ukaitransfer kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So tayari mimi nimeshaifungua hii software au hii program, tayari nimeshaiweka katika kompyuta yangu na tayari nimeshaifungua hapa kama unavyoiona. Kwa hiyo kuna taratibu natakiwa tuzitumie au tuzifate ili kuweza kufanya hicho kitu. So kikubwa ambacho nataka kwenda kukifanya ni kuweza kutengeneza company file, yani faili la kampuni katika hii program au kupitia hii program. Na jambo la kwanza nita escape katika hiyo keyboard. Kwenye keyboard yako hapo kuna button imeandikwa escape, yani ESE. Ili kuondoka hapo uta press mara moja kama hivi, ita press escape and then ita press tena escape. Kwa hiyo nitaletwa katika sehemu kama hii. Hapa ninapokuonyesha name company ni sehemu ambayo tunaona company list au company name, yani faili za kampuni au majina ya kampuni yanakuwa yanaapia hapa. Kwa hiyo hapa hakuna kampuni yote ambayo tayari imetengenezwa kwa sasa hivi. Sasa upande wa kulia hapa katika company info kuna select company. Hapa huwa tunaingia kwa ajili ya kuchagua kampuni ambayo tunataka kuitumia. Kwa mfano kuna kampuni 4, 5, 6 tayari zimetengenezwa humu. Kwa hiyo mimi nataka kutumia kampuni gani? Yawezekana hii PC unatumia wewe, kuna mtu mwingine anatumia, yani more than one user. Kwa hiyo tunaweza tukaingiza au tuka create faili mbalimbali za kampuni au tofauti. Kwa hiyo nikiingia hapa ninaweza nika press enter au nikatumia herufi ya S. Herufi ya S maana yake ni select. Kwa hiyo nikipress S hapa kwenye keyboard maana yake ni select company, namna ya kwenda kufungua au ya kuchagua kampuni yako. Kwa hiyo nita press S, lakini there is no any companies on this disk. Kwa sasa hivi hakuna kampuni ambayo imetengenezwa kwa sababu ni mwanzo wa hii program, mimi ndo nimeinstall. Kwa hiyo nitatoka hapo, na namna ya kutoka ni uta press escape kwenye keyboard yako, uta press escape, kisha nitakuja kwenye login remote as remote users and then we have create a company. Create company, here you are going to create a new company. As a beginner, kama ni mwanzo unaanza kujifunza hii program, tutatumia C. Herufi ya C ni kwa ajili ya kwenda kucreate au kutengeneza kampuni yako mwanzo kabisa. Kwa hiyo wewe mfanyabiashara ambaye unasimamia biashara yako, unataka kucontrol business yako, utakuja kutengeneza kampuni kupitia sehemu hii. Hapo kwenye herufi ya C, hiyo nyekundu ni alama ya kucreate. Kwa hiyo uta press C au utabonyeza button ya C kwenye keyboard kwa ajili ya kucreate company. Kwa hiyo mimi na press hapa, tabonyeza herufi ya C. Yes. Tunatumia vitu viwili, tunatumia inventory and accounting. Inventory info ni kwa ajili ya kuandaa ama kuingiza zile item, yani stock item, bidhaa zile goods.
Alafu masuala ya accounting kwa ajili ya kuweza kuandaa kutengeneza zile accounting, yani ledgers. Kwa hiyo hii sehemu ni company creation, sehemu ya kuweza kutengeneza au kuandaa kampuni. Kwa hiyo hapo nitaandika jina la kampuni kwenye sehemu hiyo nyeusi hapo, wino mweusi huo, utaandika jina la kampuni. Kwa mfano kampuni yangu inaitwa Etos Matelephone, sorry, Matelephone Trader. Kampuni inaitwa Etos Matelephone Traders. Kwa hiyo hii inahusiana na masuala ya simu. Nita press enter. Mailing name unaweza ukaandika Etos au ukaacha kama ilivyo. Hii ipo Darajani Zanzibar. Hizi ni address za hiyo kampuni, sehemu ambapo inapatikanika. Address Zanzibar. Kisha uta press enter kwa ajili ya kuendelea na hizo details au address za kampuni yako, yani company information, and then uta press tena enter. Hii hapa kwenye katika UK country unatakiwa uselect au uchague kampuni nchi, yani country ambayo ile kampuni yako ina available au inapatikanika. Kwa hiyo kampuni yangu ipo Tanzania, nitaenda kuchagua nchi ya Tanzania upande wa kulia huku, na hapa natumia button ya arrow hizi kwa ajili ya kupandisha, kuselect au kuchagua kampuni. Kwa hiyo ni Tanzania, nita press, nikipress Tanzania hapa au nikiselect, maana yake hii kampuni sorry, hii Tanzania itakaa hapa. Kwa hiyo nita press enter. Phone numbers, contact details, nitaweka alama ya kujumlisha 255, sorry, 55 772 0 6 06 18 06 18 95 29 29 63. O itaweka 0772334963. Fax kama unatumia unaweza ukaweka. Email naweza nikaweka etosm@gmail.com. Hii tunaweka email kwa sababu wakati mwingine unaweza ukafanya communication au kwa ajili ya kupitia mtandao wa email, yani internet. Kwa hiyo ndio maana tunatengeneza hii email. Website kama ipo ni www.worldwideweb.etos.co.tz. Enter. Kule ni financial year, mwaka wa fedha. Mwaka wa fedha nitabadilisha ni mwezi wa saba on 1st July 2025. Okay, utapress tena enter. Hii ni sehemu ya kuweka password, yani hii faili yako unaweza ukafanya protection hapa, ukaweka password kwa ajili ya kuprotect hiyo company. Nafanya security hapa. Kwa hiyo kwanza, kwa sasa hivi sito kuelekeza namna gani unaweza ukaprotect au ukaweka hiyo password, nitaacha kama ilivyo. Guys, tutaendelea mbele. Enter. Na hiyo ni sehemu ya admin kuweza kuweka password mtumiaji. Kwa hiyo nitaweka no kama ilivyo au nitaacha kama ilivyo, and then nita press enter. Hii ni T shilling au TZS currency, tunatumia Tanzania shilling. That's why hapa tuliweka Tanzania. Kwa hiyo baada ya kuweka Tanzania ilibadilika, mwanzo ilikuwa UK, United States. Kwa hiyo sasa hivi sorry, mwanzo ilikuwa UK, kwa hiyo sasa hivi tumebadilisha, tumeweka Tanzania. Kwa hiyo baada ya kuweka Tanzania hapa country hapa imeweka Tanzania shilling and TZS, and then nita press enter, enter.
Suffix symbols to amount hapa, suffix symbols to amount. Kwa hiyo tutaweza kutumia alama ile ya currency ambayo ni TZS, tutaweka yes. Kwa maana ukiweka Y hii itakuja ile Tanzania shilling TZS itaapia kwenye wakati unaweka ile nani symbols au ile pesa amount, itakuonyesha kama ni dola au ni T shilling. Add space between amount and symbols, utaweka yes, utaacha space and then show amount in millions, yes. Kiwango hicho cha fedha kinaweza kufikia a lot of money, 1 million and others. Number of decimal place, number of decimal place. Na ikiwa umekosea unataka kurudi, maana yake utatumia backspace kama hivi, backspace kwenye keyboard. Kuendelea mbele uta press enter, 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 enter. Hapa you are going to save your file. Kwa hiyo nita save file yangu hapa pap kwa kupress enter, yani au nita press herufi ya Y na nita save moja kwa moja. Sasa hapa tayari mimi nimetengeneza kampuni yangu inaitwa Ethos Matelephone Traders. Kipindi kinachofuata tutaendelea mbele kuelekeza namna gani ya kuanza kutumia hiyo kampuni yako. Sasa kampuni hii itakuwa na mwendelezo wa kutumika mwanzo hadi mwisho kwa class 2 ya Tally. Kwa hiyo ili kuendelea kufungua hiyo program na kujifunza namna gani unaweza ukatengeneza kampuni na kuingiza item zako au bidhaa zako, kuuza na kununua, kujua au kumake profit, vipi faida inaingia na vipi tumekula hasara katika hii kampuni yetu. Sasa kufanya hivyo au kujua hilo, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Wewe click hiyo neno subscribe kwanza kutusupport ama kuweza kuisupport channel, lakini pia kuweza kuangalia video nyingine au class nyingine zinazofuata. Kwa hiyo class 2 inafuata namna ya kuingiza items. Okay, asante sana.